Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa washirika, tuwakaribishe kwenye ibada hii kwa ajili ya maombolezo na ibada ya kumuaga mpendwa wetu Judith. Basi na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Niombe mkae. Niombe pia msalaba ukiachwa huko mbele. Msalaba ukiachwa huko mbele. Ni wakaribishe tumsifu Mungu pamoja kwa namba 374. Namba 374.
Vyetu tumwabudu Mungu, ukurasa 457. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama tunguli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu Judith Josam Mwaikenda ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi. Naomba tusimame. Wale wenye vitabu tutasoma pamoja maandiko yale yaliyotolewa kwa wimbo rahisi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Waburudisha mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Waghaibisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zinapita katika hasira yako. Umetoweshwa miaka yetu ni kama kite, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kivuli chake ni taabu na batili. Maana tapita upesi kwa kutokomea mara. Nani ajuaye uweza wa hasira yako? Na kama ipasavyo kitendo chako. Basi tufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana uturehemu. Bwana utupe amani. Naomba tukae. Nitakaribisha yule mwimbaji binafsi ambaye alisema na wimbo akaribie. Kama kutakuwa na kwaya nyingine, basi nitaomba nipate taarifa hapa. Yule mwimbaji binafsi. Tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana. Hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, Walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti asema, amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, naye aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi ninasadiki ya kuwa wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Amen. Tutamsifu Mungu kwa namba ya 402, namba 402. Na baada ya hapo yule anayesoma historia na wasifu wa marehemu basi atafika hapo aweze kutusomea. Namba 402 fungu la kwanza hadi lile la 4.
Mbeya. Elimu. Marehemu alisoma shule ya msingi Kibisi. Biashara. Marehemu alikuwa mjasiriamali katika kijiji cha Ndaga, Rungwe, mkoani Mbeya. Ndoa. Marehemu alifunga ndoa na Mwalimu Mwaikenda ambaye ni marehemu mwaka 1996. Watoto. Marehemu ameacha watoto watano ambapo wawili ni wa kumzaa na watatu wa mume wake. Historia ya ugonjwa mpaka kifo. Marehemu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa figo ambapo alianza kupatiwa matibabu ya kubadilisha damu mwezi wa 10 mwaka 2023 hadi mauti ulipompata tarehe 2 mwezi Shukrani. Familia inapenda kutoa shukrani za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki wote ambao mmekuwa pamoja nasi tangu ugonjwa wa marehemu na hata wakati wa kifo chake. Mmetuombea na kutufariji wakati wote. Zaidi pia tunawashukuru madaktari na wauguzi walioshiriki kumsaidia mpendwa wetu. Kupitia kifo cha Judith tumejifunza upendo na ukarimu wenu mkubwa kwetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wote. Asanteni.
Tutakwenda kabla ya wimbo namba 154, nitambue uwepo wa mkuu wa jimbo letu la makao makuu ambaye anaongoza usharika wa Arusha Road, Mchungaji Bruce Semsoni, ndiye ambaye atatulisha neno la faraja katika ibada hii. Pia nitambue pia uwepo wa watumishi wa Mungu wako pamoja nasi, namwona Mchungaji Mbwambo, Mr. Demetrius wako pamoja nasi, na watumishi wengine kama mko pamoja nasi, tunatambua uwepo wenu. Tambue pia uwepo wa kundi kutoka Msalato. Pale walipo watupungie mkono waliotoka Msalato. Majina machache, mama wa Mama Safia na bwana yako tayari. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani mwa Bwana. Tunashukuru sana kwa faraja zenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsifu Mungu kwa namba 154 na
Basi mnakaribisha kuimba baada ya hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitaimba wimbo wa Kimakusa kwa ajili ya mdogo wangu.
Yesu kwanu manyile ngani ubutwa bwake anyingikise ngani mumi ninawepepo wakanusi
Ya asili ya maisha yetu, unayetuumba na kututunza na kutupigania, umetuweka duniani kwa nyakati na majira maalum. Wewe unazo njia za kufani na uzima. Wewe ndiwe msaada na kimbilio letu. Asante Mungu kwa ajili ya familia hii ya Mwaikenda, lakini kipekee kwa ajili ya familia nzima ya wapendwa wetu.
Endelea kuwafariji na kuwaimarisha, endelea kuwatengemeza na kuwatia nguvu, endelea kuwaimarisha. Baba, tunakusihi tunapokwenda kusikia neno hili, likatupe nafasi ya kusogea mbele zaidi kukuangalia Mungu wetu. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Neno la Mungu ni kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 11. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 11 mstari, tasoma mistari michache na kisha nitaruka. Tasoma mstari ule wa 25 na kisha nitahamia mstari wa 38. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Mstari wa 26, naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Mstari wa 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe liliwekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akisema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mkononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Amen. Mpendwa mchungaji kiongozi wa usharika huu wa Mwangaza, lakini wapendwa wachungaji wenzangu, mama yetu Mwaisabila, mwenyekiti wetu wa malezi wa jimbo, pamoja na familia nzima, maafisa mbalimbali mnaotoka kwenye Wizara ya Magereza kwa ajili ya msiba huu, wapendwa wazee wa kanisa wa usharika huu wa Mwangaza na washarika wote na watu wote tuliokusanyika kwa ajili ya msiba huu wa mpendwa wetu Judith ambaye amepumzika sasa, hasikii hiki ambacho sisi tunazungumza. Nitumie nafasi hii Mama Mwaisabila kuwapa pole sana kwa ajili ya msiba huu mkubwa, na umekuwa ukituambia mara kwa mara namna kipindi mlichokuwa mkipitia kumuuguza mpendwa wetu, lakini mpaka sasa Mungu amempumzisha. Poleni sana familia, na Mungu awaimarishe, awatie nguvu. Endeleeni kumtegemea Mungu. Sina mashaka na nyie kwa imani mlio nayo kwa Mungu wenu, kwamba sisi sote katika hii dunia tunapita tu kwa kitambo, Lakini baada ya maisha haya tunakwenda kwa Mungu wetu kupumzika, ambako hakuna mateso wala maumivu mengi tunayopita na kuwatia nguvu. Wapendwa wengi wanawapa pole sana. Mama Sabila, naomba upokee salamu za kamati ya utendaji. Wanakupa pole. Wale ambao watakuwa wameweza watakuwa wamefika, lakini wengine wameshindwa. Mkuu wa pili wa jimbo tulikuwa tuje naye, wamepata msiba tena kule Kibaigwa. Kuna ndugu yao jamaa wa karibu amegongwa na gari jana, kwa hiyo imebidi waende kuzika. Na mimi pale Arusha Road kuna msiba mwingine, kuna msharika amefariki, anazikwa saa 6 hii, lakini tumegawana majukumu, mimi niwepo mahali hapa. Wapendwa watu wa Mungu, nirudi kwenye neno letu ambalo tumelisoma. Sisi wanadamu tulioko katika dunia hii huwa tunakuwa na mahangaiko mbalimbali, na hasa tunapoondokewa na wapendwa wetu ambao tuliwapenda. Na mara zote kifo huwa ni fumbo ambacho huwa ni kipya kila siku kinapotokea katika maisha yetu. Tunamwona Mariamu na Marta wameondokewa na kaka yao kipenzi Lazaro, lakini walikuwa na rafiki yao mkuu ambaye aliitwa Yesu. Alipenda sana kuzungumza na familia hii kama marafiki. Lakini leo Lazaro amekufa, Yesu rafiki yao hakufika haraka. Na madada hawa kwa vile walikuwa na urafiki wa Yesu, wanaamini kabisa rafiki yao Yesu angekuwepo katikati pale wakati Lazaro amekufa, hangekufa kabisa. Na wanaamini hicho. Na pia wanaamini kwamba Yesu angekuwa karibu, angeweza kuwasaidia na kufanya kitu tofauti kwa ajili ya msiba wa kwao. Lakini tunaona baada ya siku 4 ndipo Yesu anapotokea kwenye ule msiba. Lakini anawapa matumaini, anawatia moyo kwamba japo kuwa ndugu yenu amefariki, atafufuka. Na wao wanachoamini kwamba atafufuka siku zile za mwisho. Wapendwa watu wa Mungu, nataka kusema nini katika somo hili? Nataka matumaini kwa wale wanaomtegemea Mungu katika maisha yao. Japo tunapita kwenye mateso ya magonjwa, japo tunapita kwenye mateso ya kifo na misiba kama hii inayoumiza mioyo yetu, lakini sisi tunatumaini kwamba baada ya maisha haya tutamuona Mungu wetu. Lipo tumaini katika yeye, lipo tumaini baada ya maisha haya, na tumaini hilo linakuja kwa sababu tumemwamini tukamtegemea. Haikuwa rahisi kwa Martha, ndio maana Yesu alikuwa anarudia kumwambia, amini tu, sikukwambia kwamba ukiamini kwamba Mungu atatenda makuu. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwake kuamini kile anachoaminishwa katika maisha yake. Wapendwa watu wa Mungu, haijalishi maisha yetu yakoje mbele za Mungu, lipo tumaini katika Yesu Kristo. Lazaro alikaa kaburini siku 4. Na unamwona Martha hapa ambapo Yesu anamwambia twendeni kaburini nikamuone. Anasema amenuka, ananuka kwa sababu ni maiti, amekaa siku 4 kaburini. Lakini liko tumaini ambalo huwa analirejesha Yesu kwa mtu aliyekata tamaa na kuumizwa moyo wake. Yesu anamwambia Martha kwamba endelea kunitegemea, endelea kuniamini ili uone uweza na nguvu ya Mungu inayoweza kutenda kazi katika maisha yako. Wapendwa watu wa Mungu, kupitia msiba wa mpendwa wetu huyu Judith, Utulete kuweka matumaini yetu mbele za Mungu. Hata kama huamini, Mungu akupe matumaini ya kufufua imani yako kumwendea, kwamba baada ya maisha haya tunalala kwa kitambo, lakini tukiwa tunamwamini na kumtegemea yeye, tunafufuka kwa upya. Na matumaini hayo yanakuja kwa njia ya kumwamini na kumtegemea Yesu Kristo katika maisha yetu. Wapendwa watu wa Mungu, katika maisha yetu tuna historia mbalimbali, na watu wengi huwa wanatukatia tamaa, na yamkini hata mahali fulani wanasema huyu hafai kabisa na haiwezekani kabisa, lakini yupo mrejesha matumaini, yupo mrejesha nguvu kwa upya katika maisha yetu. Anamuita Lazaro kwa upya, anamwambia Lazaro, njoo nje, njoo. Hata kama mtu amefungwa kiasi gani, Yesu yuko tayari kumfungua. Yesu yuko tayari kuondoa vitambaa na vifungo na minyororo inayemfunga mtu katika maisha yake ili asimuone Mungu. Yuko mrejesha matumaini anayefufua waliokufa, waliokata tamaa katika maisha yao, anawafungua kwa upya, anawapa matumaini ya kusonga mbele. Hiyo ndiyo habari. Najua mpendwa wetu huyu, tena Biblia katika kitabu cha Ufunuo inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana hao wamepumzika. Naamini mtu yeyote anayekufa katika Bwana ana matumaini kwamba Mungu atamfufua, atamuita kwa upya kukaa na yeye katika uzima wa milele. Wapendwa watu wa Mungu, kupitia mpendwa wetu huyu aliyelala, tupate matumaini mapya ya kumwendea Mungu wetu, tupate matumaini mapya ya kumwendea Yesu, yeye aliye ufufuo na uzima, akatusaidie tuweke matumaini kwake, kwamba japo tunakufa katika miili hii ya nyama, lakini tunaamini kwamba tutapata miili mipya, tutapata matumaini ya kuishi na Mungu wetu. Ndio maana anamwambia Martha, je, sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Mungu anachotaka kwetu ni kumtegemea, anachotaka kwetu ni kumwamini, anachotaka kwetu ni kusadiki kile ambacho tunakiamini. La sivyo tutakuwa tunaendelea kuogopa kifo na mauti, na ni njia ambayo imewekwa kwa ajili ya maisha yetu. Mama Mwaisabila pamoja na familia, niwatie moyo kwamba Mungu aliye ufufuo na uzima, Yesu Kristo, atamfufua mpendwa wetu siku ile ya mwisho, ambapo sisi wote tunaoishi na kumtegemea na matumaini haya, atatufufua tena kwa upya. Ni kwa namna gani tunamwendea Yesu Kristo? Yeye tumwamini, atatufuta machozi, atatuishwa kwa upya, atatufufua kwa upya. Hata kama tumebeba mizigo mizito kama mawe lililokaa mlangoni kwa kaburi, yeye yuko tayari kuliondoa. Yeye yuko tayari kutupa nguvu. Yeye mwondoa mawe makubwa katika maisha yetu yuko tayari kubeba hiyo mizigo. Ndio maana anawaambia liondoeni hili jiwe, maana yake ni kikwazo cha Lazaro kutoka, ni kikwazo cha Lazaro kufufuka. Tunapoondoa yale mambo mazito katika maisha yetu, Mungu anatupa nafasi tena ya kuendelea kuishi na matumaini mapya. Anatupa nafasi tena ya kuendelea kusonga mbele tukimwamini na kumtegemea. Mwamini tu, sadiki tu, weka matumaini kwake, uone kama hutavuka hapo ulipo. Wapendwa watu wa Mungu, naomba Mungu awasaidie, Mungu awatie nguvu kuelekea kule Mbeya kwenye safari ya kumpumzisha mpendwa wetu, awaimarishe. Aminini na wekeni matumaini kwake kwamba Bwana atatufufua siku ya mwisho.
Na ndilo tumaini letu, na tuweke imani isiyo na mashaka. Tukiwa na imani yenye mashaka, hatuwezi kumthibitisha Mungu wetu. Tunamthibitisha kwa imani iliyo na nguvu ya kuweka matumaini kwake. Basi neno hili likatusaidie kupiga hatua na kuendelea kumtumikia yeye katika maisha yetu na kuendelea kumwamini yeye katika maisha yetu. Na Mungu alibariki neno lake, na Mungu atupe nafasi kuendelea kumtumikia kwa furaha katika jina la Yesu. Amen. Takatifu, wewe ni Mungu wetu uliye ufufuo na uzima, tunajikabidhi mikononi mwako. Yapo mambo mengi yanayotukwamisha kukuamini na kukutegemea wewe katika maisha yetu. Vizuizi viko vingi. Tunaona kwa Lazaro kulikuwa na jiwe, lakini pia kulikuwa na sanda zilizokuwa zimemfunga, manake ilikuwa ngumu kufunguliwa. Bwana Yesu, tuna mambo mbalimbali yametufunga, hatuwezi kukuona Yesu. Tunahitaji neema yako. Tunapopitia changamoto za misiba na wapendwa wetu hawa kuondoka, Mungu zituvute, zitusogeze kwako, tuweke matumaini kwako. Wewe uliye ufufuo na uzima, unayetupa nguvu, unayetuimarisha. Ninakusihi Baba, katika jina la Yesu, imarishe hii familia, watie nguvu Bwana, hasa watoto wale, wafariji Bwana, wafunge kwa mkanda, waweke matumaini yao kwako, wewe uliye ufufuo na uzima. Libarikiwe na kuinuliwa jina lako. Watunze wapendwa wetu hawa, wafunike kwa damu ya Yesu. Muda wao na kazi wanayokutumikia iwe sadaka mbele zako, maana unasema yeyote atakayekutumikia utamheshimu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mbele nina.
Tuendelee kuomba kurasa 459. Kurasa 459. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, umemfufua Kristo aliyekufa awe limbuko la wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Twakushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kuwa umemkubali huyu ndugu yetu Judith Josam Mwaikenda katika ubatizo mtakatifu na kuwa mtumishi wako na mrithi katika uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao hutujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata huyu ndugu yetu tunamweka katika mikono yako yenye huruma na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyoyapokea kutoka kwake. Tunawaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa Mama Mwaisabila pamoja na watoto na ndugu na jamaa. Watulize kwa neno lako takatifu, wasaidie waweke tumaini lao Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Tujalie amani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu huwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Tujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukiilinda imani. Hivyo tuwe tayari kwa saa. Tutamsifu Mungu kwa namba 430, mafungu tu mawili. Yule anayejiandaa kwa ajili ya kutuongoza kwa salamu, naamini atakuwa amekwishajiandaa na atatangulia kwa salamu mbalimbali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni ndugu waombolezaji wote, na kwa wakati huu sasa nina matangazo machache, lakini pia ninachukua fursa hii kwa ajili ya rambirambi na salamu mbalimbali. Tukimaliza hapa tutaaga na basi tutakwenda moja kwa moja. Napenda kuwatangazia kwamba majira ya saa 6 kasoro tunatarajia kuanza safari yetu ya kutoka hapa Dodoma kuelekea Mbeya Kiwira kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili wa mpendwa wetu. Kwa hiyo wale wote ambao tumejiandaa, gari limekwisha kufika, tutaenda pale. Mzee Comfort Komba atakuwa anatuongoza pale namna ya kuingia. Kwa hiyo lakini wale wote ambao tumejiandikisha, nafasi ipo, basi tunawakaribisha sana. Lakini sambamba na hilo, nitawaomba wale ambao pia wamejiandaa kwa safari, tutajitahidi tujipange ili tuweze kupanga mizigo vizuri, na kwa hiyo kusiwe na haraka kabisa, tutawahi kwa wakati. Basi kwa wakati huu napenda nichukue fursa hii kwa dakika Komba yuko pale nyuma, naomba tujiandikishe kwake kwa haraka kama una salamu za rambirambi, alafu tuweze huu ndio wakati wenyewe. Basi karibuni sana. Kama kuna makundi mbalimbali ambayo yanataka kutoa salamu za rambirambi categorically, basi naomba tujiandikishe pale nyuma kwa dakika moja tu. Tufani na sana.
So, karibu sana Wambeso. Mheshimiwa Diwani Kuku anawakilisha hawa watu, karibu. Nataka usimame hapo, wewe pia ni mtumishi bwana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza awali ya yote tumshukuru Mungu kwa zawadi ya umri aliyompa dada yetu, lakini vile vile tumpe pole Mama Mwaisabila na kumpongeza vile vile, kwani swala la kuuguza sio swala dogo, ni swala zito, amejitoa. Kwa hiyo tunampa hongera sana. Kuna wengine wanakimbia, lakini sisi kama Wambeso tuna taratibu zetu, tunahitaji pole, tuna rambirambi.
Na rambirambi.
Sasa rambirambi zetu nafikiri kwa sababu ni muda wa safari, tukabidhi tu hapa mama hadharani tu uchukue, usalimie, ni kiasi kidogo, lakini ni pole kwa ajili yako. Asante sana. Basi hatuna mengi, ndio salamu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana, asanteni sana.
Amen. Tunakushukuru Mheshimiwa Diwani kwa niaba ya Wambeso. Basi watu wanaofuatia kwa ajili ya salamu za rambirambi ni Umoja wa Kina Mama KKKT Mwangaza, ambapo Mama Mwaisabila pia ndio mama malezi wao. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya yote niwape pole wafiwa wote, ila tuko pamoja na wewe, tutaendelea kuwaombea na Mungu awatie nguvu, awasafirishe salama na mfike salama, mkampumzishe ndugu yetu katika nyumba yake ya milele. Mungu awatunze, Mungu awalinde. Amina.
Amen. Michael kwa niaba ya wamama wa Mwangaza, asante. Wanaofuatia ni Mwanamke na Maombi Dodoma. Karibu kwa salamu. Mwanamke na Maombi Dodoma, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaitwa Mwanamke na Maombi, naipenda Jumamosi yetu. Mama yetu ni mlezi, anatulea. Sisi kama wana naipenda.
Ni ndugu zetu Jeshi la Magereza, karibuni sana. Nilifundishwa ni huduma leo. Asante sana, karibu sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya mkuu wa jeshi la magereza nchini Mzee Ramadhani Nyamka, anatoa pole sana kwa mama yetu.
Basi Mama Mwaisabila pia ni mjumbe wa kamati tendaji ya jimbo na kiongozi wake yuko hapa. Basi kwa nafasi hii naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mkuu wetu wa jimbo kwa ajili ya salamu. Karibu mama. Aibu juu kwa kazi ya kujifungulia.
Bwana Yesu asifiwe. Mama Mwaisabila ni mwenyekiti wetu wa malezi wa jimbo. Kwa hiyo analea makundi mbalimbali katika jimbo letu la makao makuu na ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya jimbo letu. Nimuombe sasa Mchungaji Eda ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji akabidhi rambirambi yetu ya jimbo.
Amen. Naleta salamu pia za wazee wa kanisa usharika wa Mwangaza, ambapo pia mama yetu Mama Mwaisabila ni mjumbe wa baraza la wazee, lakini pia mjumbe wa kamati tendaji. Tunakupa pole sana na tunaendelea kukuombea Mungu akufariji sana. Basi wapendwa, Mungu awabariki sana. Huo ndio mwisho wa salamu za pole. Mchungaji atatupa utaratibu wa namna ya kuona mwili kuaga, lakini pia nafikiri samahani kidogo. Basi atatupa utaratibu kamili wa namna ya kuaga. Nilikuwa nashauriana naye jambo, nafikiri tutamaliza kabisa. Na Mchungaji, kwa ruhusa yako, familia pia ilikuwa inatamani kutoa neno, alafu ukimaliza, kwa sababu tulikuwa tunatamani kutoa utaratibu, ukimaliza utatoa sadaka, utafunga, uweze kujipanga kwa ajili ya safari. Kwa ruhusa yako, kwa muda huu, kwa tunaomba basi familia wana neno la kusema. Karibu sana.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niwaambie kitu. Kumtumikia Mungu kuna faida na chenji inabaki. Semeni amen. Ndicho nilichokiona mimi. Kwa niaba ya familia ya Mzee Mwaisabila tunawashukuru sana. Namshukuru mtu mmoja mmoja, lakini nawashukuru kama kikundi. Nawashukuru sana familia ya Mwangaza. Mmetubeba kwa namna ambayo sisi kama familia tunashindwa, tunasemaje. Lakini niwashukuru sana jeshi la magereza. Jamani, mimi ni mstaafu wa jeshi la magereza, lakini the way walivyonibeba utafikiri mimi bado niko kazini. Nashukuru sana. Mwambije, naomba mnifikishie salamu tena kwa Kamishna Jenerali. Jana alikuja mwenyewe binafsi kuja kutuona, lakini tangu msiba umetokea askari walikuwepo pale wakituhudumia. Mungu awabariki sana sana. Kina mama wa Mwangaza nawapenda, washarika wa Mwangaza nawapenda, ndugu zangu wa Msalato sina la kusema, nawapenda sana. Mmefanya kazi kubwa sana wana Msalato, yaani sikutegemea. Mungu awabariki mno mno, awabariki mpaka kuwazidishia. Mkuu wa jimbo, naomba unifikishie salamu kwa wajumbe wenzangu wa kamati tendaji. Mchungaji, nakushukuru wewe binafsi na ninakushukuru kwa sababu nimesikia unasafiri pamoja na sisi. Mungu akubariki sana mchungaji. Mwisho kabisa.
Amen. Mungu awabariki sana. Na basi mchungaji atatupa utaratibu wa namna ya kufanya. Tunawashukuru sana wote ambao mmekuwa pamoja nasi na tunawashukuru kwa ajili ya ibada hii njema. Basi tunapoendelea kutafakari maisha ya Judy, tutaendelea kutafakari ukuu wa Mungu kwenye maisha yetu. Mungu awabariki sana, asanteni.
Pale ulipo wapungie mkono washarika hawa. Tunashukuru sana kwa uwepo wako, tunatambua uwepo wako pia. Tutakuwa wakati tunaaga, tutakuwa tunatoa sadaka, chombo cha sadaka, tutakaa hapo na wale ambao wataandaa sasa sanduku likae vizuri kwa ajili ya kuaga. Sema
Mbele zako Mungu mtakatifu, Baba uliye mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunaileta familia hii ya Mama Mwasabila mikononi mwako. Wa Mungu walio ndani marehemu mama, naomba uwabebe mwenyewe, na zaidi kwa ajili ya safari hii iliyo mbele yao, tunakusihi Bwana ukawafunike kwa damu ya Yesu. Wingu lako lililotembea na watoto wako usiku na mchana ikawafunike. Ile nguzo ya moto ikatangulie mbele na nyingine ikasimame nyuma, na malaika wako mtakatifu akatangulie mbele, ili watoto wako wakapite salama. Naomba uwafunike kwa damu ya Yesu, wazingire, tunawahitaji tena kwa ajili ya huduma, na zaidi wasaidie, washike kwa haki ya mkono wako, waimarishe, usiwaache, ili utukufu, heshima vikurudie wewe uliye mtakatifu na Mungu wetu. Sikia kuomba kwetu. Amen. Judith, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Enenda kwa amani ya Bwana. Amen. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tushukuru kwa ajili ya sadaka. Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka hii ambao watoto wako wamenyosha mikono kukutolea. Naomba uibariki ikazae matunda kama mbegu, ili utukufu, heshima vikurudie wewe, katika jina la Yesu. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kuhifadhi. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wapendwa, Mungu aliyebariki tulipoingia ndiye anayebariki tunapotoka. Tuenende kwa amani ya Bwana. Amen.
Niombe yule mwimbaji binafsi tunapotoka anaweza akaimba. Yule aliyeomba nafasi ya kuimba kama yupo. Naomba sasa vijana wa mhudumu waweze kuabiri kuingiza huko gari.
Au mama wa watu kasahau simu.
Ah, hawezi kusahau. Akisahau utafuata.
Eh?
Akisahau utafuata.
Kutoka Mbeya. Sema wacheni njiani, anaenda Mbeya.
Sasa hiyo.
Anaenda Mbeya.
Sawa na pia inabidi. Ukumbushe ukimwona hapo.